Wapendwa mnaotufuata kwa sheni yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha, tunasema shalom tena. Ni mchungaji Noiri Justin kwa kanisa la Don de Golgotha, na tulipenda tuendelee na mafundisho yetu na mashauri na mahubiri kama gisi ilivyo desturi. Kila mara tunaendelea kuwa pamoja na kuendelea kujengana kwa njia hiyo. Lakini tulipenda kusema ya kwamba inaweza kuwa vizuri kama mkipartage, mlipata video, mlipata somo, mnaweza kuipartage, mnaweza pia kuwafikishia wengine somo hilo. Hiyo itafanya pia neno la Mungu liendelee kuwajenga hata wengine. Na hapa karibuni tulijifunza katika kitabu cha Isaya sura yake ya 43 na mstari wa pili. Lakini kwa sasa tulipenda tukazie kabisa somo letu lile na tuingie kwa verse nyingine au kwa kichwa kingine, somo letu hilo hilo tu kwa sura ya 48. Ni hapo tutagusia leo, lakini tulipenda tukazie kwanza kwa ile 43, lakini tutaanzia kwa mstari wa kwanza na wa pili ili tupane ndani mwangaza mzuri. Somo letu hili kwa mstari wa 43, mstari wa kwanza na wa pili inasema nini? Tunaona inaanza na usemi unasema, asema hivi Bwana Mungu aliyekuumba ewe Yakobo. Asema hivi Bwana Mungu aliyekuumba ewe Yakobo. Hapo ndio mstari wake wa kwanza kwa sura ile ya 43 mstari wa kwanza. Asema hivi Bwana Mungu aliyekuumba wewe, mtu wa Mungu, wewe unayenifuata, ujue kwamba kama umezaliwa, kama upo, si jambo la kubahatisha. Kuna Mungu alikuumba na ule Mungu akaruhusu uwepo mpaka leo. Asema hivi Bwana Mungu huyo. Mungu mara kwa mara huongea na sisi. Mungu huamuru kitu juu yetu. Baada ya ulimwengu wa giza kusimama na kuinuka na kufanya vita nasi, baada ya ulimwengu wa roho upande wa shetani kutuinukia na kutuziwia na kusimama kutukatalia sisi kusogea, inafika kiwango ambacho Bwana yeye aliyetuumba kwa mpango na kwa kusudi fulani anatamka neno, anasema neno. Ni hii ambaye nabii Isaya anatoa, anatabiria Yakobo, anatabiria taifa la Bwana Israeli. Asema hivi Bwana Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuweka, aliyefanya uishi, aliyefanya ukuwepo, aliyefikiria wewe uishi, uwepo katika ulimwengu huyu, anasema hivi. Ni hapo tunarudia kwa mstari wa pili, yeye aliyekutengeneza ewe Israeli, aliyekuumba ewe Yakobo, aliyekutengeneza ewe Israeli. Ukienda kwa Yeremia utaona Bwana anaongea pia na Yeremia, anasema nilikujua kabla hujazaliwa, na wakati hujatoka katika tumbo la mama yako nilikufanya kuwa nabii wa mataifa. Nimekufanya. Nikusema Mungu ni yeye anatufanya, ni yeye amekutengeneza. Ungali mtumbo ya mama ulikuwa kama kitu kenye hakina picha, ulikuwa masse informe yenye haina picha, hawajui kitatokea nini, lakini Bwana akakusuka katika tumbo ya mama akakutengeneza ili akupatie picha. Kama uko mwanamke, kama uko mwanaume, Mungu amekutengeneza katika tumbo ya mama. Haukutokea ghafla tu, lakini Mungu amekujua kwanza mapema, na baada ya hapo, kabla hujatoka amekutengeneza Na baada ya kukutengeneza akakukirimia kile ambacho utakuja kuwa na kile ambacho utafanya. Lakini wakati tunatoka sasa, shetani anazusha vita, anainua vita, analeta mapambano, anatuinukia. Hapendi kile ambacho Mungu ametuwazia kitokee, kile ambacho Mungu ametutuma kufanya tukifanye na tukitimize, sababu tukikifanya tunakitimiza kinampatia yeye utukufu. Shetani anakataa hiyo na hapendi kabisa, na mara moja tunaanziwa vita na shetani. Tukienda kwa mstari wa pili, nasema anaweza kuzusha jaribu kama mfuriko wa maji, kama vijito vya maji vinashuka kwa wingi, na anaweza kuzusha jaribu kama moto mkali, maji ili kuporomoshe, kumeze, kushushe, na moto ili ikuchome. Lakini Bwana anasema hautakuwa kitu. Kwa sababu gani hauwezi kuwa kitu? Katika maisha yetu tunatembea kwa mida. Mungu wetu haonagi leo, Mungu wetu anaonaga kesho. Sisi wakati tuko leo, yeye anaona tayari kesho, sababu kesho tayari ameipanga mapema kabla haijatokea. Sasa unaweza kuwa katika hizo shida ulizomo, katika hiyo vita uliomo, katika hizo nyakati ngumu ulizomo, lakini kumbuka ya kwamba Mungu ndiye amekuumba na Mungu ndiye amekutengeneza na ameyafanya hayo kwa mpango fulani ili uishi katika huyu ulimwengu na huyo mpango uutimize wewe. Wewe uko mtu wa aina yako na hakuna wawili kama wewe. Mungu amekuumba kwa mpango kamili, haukuja kwa sababu ya kubahatisha. Hapo ulizaliwa, hapo ulipitia, hapo ulipo, kwa nchi uliopo sasa, mahali uliopo saa hizi, kwa muda huyu, Mungu amejua mapema. Lakini anasema usiogope, niko pamoja nawe, usiogope. Lakini tulienda kwa mstari au kusura ya 48, ni pale tulisema tutakazia leo. Tanifuata vizuri hapa, 48 sura yake pale pale Isaya na mstari wake wa 20 hadi 21. Inasema hivi kwa Kifaransa tu, 20-21: Sortez de Babylone, fille du milieu des Chaldéens, avec une voix d'allégresse, annoncez-le, publiez-le, faites-le savoir jusqu'à l'extrémité de la terre. Dites, l'Éternel a racheté son serviteur Jacob. 21, ils n'auront pas soif dans le désert et il les conduira. Il fera jaillir pour eux l'eau du rocher, il fendra le rocher et l'eau coulera. Hapa tunaona taifa lile lile kwa mstari wa 12. Kama taifa liko katika utumwa Babeli. Unajua kama mtu yuko utumwani, iko chini ya utawala, chini ya kongwa, chini ya utumwa. Mtumwa hakuwagi huru, afanyagi kenye anapenda, haendagi kwenye anataka. Ni kusema anafanya mapenzi ya anayemwonea, yanayemkandamiza, anafanya mapenzi yake. Lakini huyu mtu kabla hajaingia katika utumwa alikuwa mtu huru, na baada ya kutoka katika utumwa atakuwa mtu huru. Ataelekea kwenye ilipaswa aelekee, na atafanya kwa uhuru kile ambacho ilipaswa akifanye. Lakini katika utumwa sivyo. Ni kusema Israeli walikuwa katika utumwa, lakini Bwana Mungu akaona ya kwamba utumwa umalizike sasa. Nyakati hizo mbaya za kuonewa zimalizike sasa. Nyakati hizo mbaya za kukandamizwa zimalizike sasa. Ni hapo Bwana amemwambia Isaya, ambia taifa langu, ambia Yakobo maneno haya, watoke sasa kwa furaha wakitangaza, na watangazie pembe zote za dunia ya kwamba Mtumishi wa Mungu Yakobo amekombolewa. Haiko tena katika utumwa, lakini anaenda kuwekwa huru. Kama gisi saa hizi unaweza kusema ya kwamba wakati wa Bwana umefika, na Bwana ameniambia kwa furaha nisimame nitangaze ya kwamba siko tena chini ya utumwa wa walionionea, utumwa wa shetani, wa adui zangu, ya kwamba nimekombolewa. Sababu wakati wa Bwana ukifika, Bwana naamua kukwambia neno. Ukisimama na neno hilo, shetani hawezi kukuziwia. Ndio maana simama na wewe kwa sasa, baada ya vita hivyo vyote na shida hizo zote, sema hivi: Bwana Mungu aliniambia ya kwamba mimi natoka miongoni mwa Wakaldayo, sitabakia hapo. Hao watesi walionionea kwa nguvu za giza, kwa uchawi, kwa vita, kuniwekea mipaka, kunikandamiza, kuniziwia, kunisukumia balaa, lakini ameniambia nitoke miongoni mwao na nielekee kule ambapo Bwana ataniambia. Na akasema hivi, katika jangwa hawatasikia kiu. Ingawaje jangwa inaweza kuwepo, lakini kwa taifa la Israeli kiu hakitakuwepo. Mtu wa Mungu unayenifuata, tazama dunia imegeuka, imekuwa nzito, imekuwa ngumu, nyakati zimekuwa mbaya, lakini kwako wewe uliyechaguliwa, kwako wewe uliyeitwa na Bwana, ujue ya kwamba hautakuwa na kiu, sababu maji kwako itapatikana. Bwana atatayarisha miamba ambayo itatoa maji kwa sababu yako. Kunywa maji na utashikwa na kiu. Jangwa litakuwepo, lakini wewe utasikia ukame wa jangwa. Juu ya nini? Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mpendwa unayenifuata, napenda nikutangazie neno hili na ulipokee kwa saa hizi. Ujue ya kwamba kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mungu anaweza kuwa aliruhusu kwa muda fulani, lakini wakati umefika sasa ili kitu hicho kigeuzwe, kigeuke, kimalizike, na kutakia vita na shida hiyo imalizike kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umetembea siku za kutosha, ulikuwa chini ya kongo, umekandamizwa, umeonewa na ulimwengu wa giza, wachawi wameinuka, wamezusha vita kali na mbaya kwako. Shetani amesukuma watu wabaya wabaya, wagumu, wazito, wakakukandamiza, wakuweka chini ya utumwa, lakini nakutangazia saa hizi wakuachilie sasa, utoke kwa furaha na uitangaze. Natangaza ufungulivu wako, natangaza ushindi wako, naweka pointi kwa vita ambayo umeitembelea siku na ukame ambao umeuishi siku za kutosha. Bwana Mungu anasema simama, utangazie mataifa pembe nne ya kwamba Bwana Mungu amekuweka huru, amekukomboa. Mungu akubariki mpendo unayenifuata, na amini unayapokea maneno haya kama kwa wakati ule yalikuwa kwa Yakobo, Israeli. Kwa sasa neno hili na ujumbe huyu ni kwako wewe. Tazama nyakati zako ngumu ziko sehemu gani, ujue ya kwamba ujumbe huyu unakujilia wewe unayenifuata, ya kwamba siku za shida na vita vyako hivyo umemalizika. Tunatangaza hiyo na matokeo uende kuyaishi kwa uwezo wa jina la Yesu. Mungu akubariki. Ukipenda kuandika utaandika, ukipenda kukomante una komante, na unaweza kutafuta hata kwa namba, unaongea kimarefu. Mungu akubariki. Asante.